Bwana mtazamaji wa Bonatv, hapa nipo na mzee wa utoporo, shabiki kindakindaki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Naye ni mmoja wa watu ambao wamefika kushuhudia tukio kubwa la siku ya wananchi. Kama unavyoona vibe lake, mambo yake sio utaweza kumsikia hapa. Bwana anko, mambo vipi?
Eh bwana, safi kabisa ndugu yangu.
Upo vizuri?
Alalalala. Tunaona na bunduki yenye mayai ya kufa mtu nakwambia. Na mimina hatari hatari mzee. Tuko kamili gado.
Nani amekuvuta kuja mapema yote hii?
Mama mama mama, kuna jamaa mmoja hivi amecheza pale South Africa, amecheza na Bernard Morrison. Si mwingine wanamuita Skudu.
Max Dubela.
Huyu jamaa na
Bwana mtazamaji, hapa nimekutana na shabiki kindakindaki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, ni mwamba ajiita shetani wa Yanga, na hapa amebeba maandazi yake na ana chapati yake. Bwana, hivi inamaanisha nini mjomba?
Inamaanisha nje ya uwanja vituko vya mipira au utani wa jadi kwamba leo ni siku Simba kasajili, Simba kasajili. Alafu TFF wamenipa kombe kwamba kombe lao ni hili hapa Simba la mwaka 2024.
Hii chapati
Sio chapati, hili ndio kombe la Simba.
kwamba
TFF wamesema hivi, pelekeni hili kombe la Simba walibebe la kwao, sio chapati. Hii chapati kuna chapati kubwa hivi. Ndio kombe lao.
nawe
Sisi tulikuwa tunabeba kombe la mwaka huu, mwaka kesho tunalinyanyua juu, Simba atanyanyua chapati ndio hii. Lakini cha kutuonga visambu.
hapo umemchora Skudu
Ni mchezaji ambao katangazwa na ana rekodi alikotoka. Yuko vizuri.
bwana, timu imeshuka daraja Marumo,
Na hata kama kataja, lakini kiwango chake ni sawa sawa na wachezaji 20 wa Simba.
miaka 33 ule bwana.
Ndio, sasa ona sasa tatu nini nataka nikwambie ni Bonatv. Bonatv nzuri ambayo umeletwa na Mungu. Ukiongelea Yanga ya leo, Da Africa Yanga, ongelea Arsenal, ongelea Real Madrid, Manchester. Hilo ukiongelea makorokoro, ongelea Mtibwa, Kagera Sugar, ongelea hata Kanondo Cup, hata machizi wale wanaokota makopo. So utani huo. Wakiunda timu leo leo wakanywa na pombe wakalewa. Simba na kikosi chake cha chama, Simba nafungwa.
Nani anakupa jeuri wewe mzee?
Jeuri ni injinia. Injinia yuko vizuri. Akili ya injinia moja ni sawa na akili zote za viongozi wote wa Simba. Injinia anatafutwa mpaka aende akaongoza Arsenal, wanamkataa.
Bwana we.
Arsenal anaposti tunakutaka injinia, Real Madrid injinia njoo huku basi.
Shetani nani amekuvutia sana kwa siku ya leo mpaka umekuja katika maeneo haya?
Mimi kilichonifutia kwanza tulivyocheza tukafika fainali, Yanga katengeneza jezi, jezi ukivaa ya Yanga mapepo yanatoka. Jezi ya Yanga hii hapa. Hii jezi ya Yanga.
Kuna sehemu kubonyeza hii ya ulowi mvua hii.
Hii jezi inatoa nuksi. Ya Simba inaingiza nuksi. Sunderland, Sunderland. Sunderland wewe acha udono. Wa Simba unatengeneza jezi gani? Mimi nimenunua kwa ajili ya kwenda kudekia nyumbani kwangu.
Mbona hujavaa uzi?
Nani? Nimeamua kuvaa hivi ili vimbweka vimbweka kwa ndani ya mpira. Wote tukivaa jezi itaonekana sema ndajitoa kafara ili watu wenyewe.
Una kazi kubwa jeje kupata mtikisiko.
Unaona? Nataka nikwambie ni kweli. Ati ndugu yangu, samani lakini huo unaogelea beach.
Yeah. Bila samani. Yeah.
Mwizi achukue nguo zako utoke uchi wa mnyama kwenye bahari. Mtu akuletea jezi ya Simba utaivaa? Si bora utembee uchi kabisa.
Sifai, siwezi kuvaa. Hebu nivae hivi, siwezi kuvaa.
Ile jezi ile. Ile jezi ile.
Siwezi kuvaa.
Bwana, kila la heri.
Nashukuru sana. Bonatv ni TV nzuri, ina kibali cha Mungu, iko safi, imekuza mipira. Ukifuatilia Bonatv utaburudika, iko safi, inafika kokote duniani mpaka Ronaldo anaiposti. Asanteni kwa kukuza sisi na michezo pia.
Kila la heri.
Na wananchi pia tunashauri wa subscribe kwenye Bonatv, ni mzuri sana.
Kila la heri. Bwana, hao ni mashabiki ambao wamejitokeza katika maeneo haya ya dimba la Benjamin Mkapa kuja kufuatilia siku ya wananchi. Wana mengi sana ya kuongea siku ya leo, na sisi hatutakuacha kwa nukta yoyote, tutahakikisha tunakujuza yale yote ambayo yanaendelea. Langu jina ni Ali Mlanzi, mwenzangu ni The Nas.